Kwanza kabisa tunapenda kutoa pole kwa familia ya mzee wetu ndugu Edward Ngoyai Lowassa, mama, watoto pamoja na ndugu wengine kwa kuondokewa na kiongozi wa familia, maana yake baba wa familia, lakini pia Watanzania wote wanamonduli kwa ujumla kwa kuondokewa na kiongozi wao mahiri kabisa wa muda mrefu ambaye amewatumikia Watanzania katika nafasi mbalimbali. Wote kwa pamoja, safari hii ni ya kwetu, lakini imekuwa ngumu siku zote kuzoeleka pale tunapoona mwenzetu anatangulia, lazima wote tunakuwa katika mazingira ya majonzi. Lakini kimsingi tunafahamu kabisa kwamba wote iko siku hatutakuwepo hapa duniani. Ni swala la kujua, ni swala tu kwamba leo anatangulia nani, anafuata nani. Lakini kwa ufupi tu nikimzungumzia Mheshimiwa Edward Lowassa, ni kiongozi ambaye amejitahidi kwa namna moja au nyingine kuonyesha Watanzania kwamba ukiwa kiongozi unapaswa kuwajibika pale ambapo majukumu yako yanaonekana pengine hayakuweza kuzuia jambo fulani kutokea katika uongozi wako au katika jamii. Kitu ambacho sifa yake kubwa alionayo mojawapo ni yeye kuwajibika pale ilipotokea changamoto, kwa mfano swala la Richmond, kama wote mtakumbuka. Kama alivyokuwa anahojiwa baadaye, yeye nia yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaondokana na tatizo la umeme kwa kipindi kile. Kwa hiyo nia ya kutaka kuondoa umeme, tatizo la umeme kwa kipindi kile, na baadaye viongozi wake wa chini wakaonekana kufanya makosa, nadhani yeye aliona ni jambo jema kuwajibika, kitu ambacho kimsingi viongozi wengi duniani wamekuwa wakiwajibika na ndio uongozi bora. Na hapa Tanzania wapo viongozi waliowajibika. Alishawahi pia wajibika Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani baada ya mauaji kadhaa kutokea. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani tunapenda kuona viongozi wetu pale wanapoona kwamba kuna jambo fulani halikwenda sawa na walipaswa kulisimamia pengine kwa namna moja au nyingine, basi uwajibikaji ni jambo la kawaida. Lakini katika utendaji wake ni kiongozi ambaye alionyesha umahiri alipokuwa waziri, alipokuja kuwa waziri mkuu, kusimamia masuala ya uwajibikaji katika taifa letu, jambo ambalo wote kwa pamoja tumekuwa tukitaka tuone viongozi wetu wanakuwa na nguvu ya namna hiyo ya kusimamia na kuwawajibisha viongozi wengine wa chini. Lakini kwa ujumla nikimzungumzia pia kama kiongozi ambaye ametoka katika jamii ya kifugaji, kwa namna moja au nyingine amekuwa ni msaada mkubwa hasa kule kaskazini kuhakikisha kwamba haki za jamii ya wafugaji zinalindwa. Yeye mwenyewe amekuwa akisisitiza mpaka kauli zake za mwisho mwisho kwamba tuhakikishe kwamba tunashikamana kuhakikisha kwamba ardhi ya mfugaji katika taifa letu inaendelea kulindwa, inaendelea kuhifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya masuala ya ufugaji. Kwa hiyo amefanya mengi sana, ni kiongozi ambaye anapaswa kuigwa, na tuseme tu labda amefuata nyayo ambazo alizokuwa nazo pia waziri mkuu mwingine aliyekuwa ametoka katika jamii hiyo, Mheshimiwa Edward Sokoine. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba alijitahidi kufuata njia hiyo, lakini pengine Mungu ameona kwamba ni muda wake sasa wa kumpumzisha ili na wengine wajitokeze kufanya kazi ile ambayo yeye ameifikisha kwa kiwango kikubwa sehemu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo tuwatakie wanafamilia wote pole, Watanzania wote pole, viongozi wetu wa sasa pole, na waliobaki kama wanasiasa, viongozi wa jamii waendelee kujifunza yale mazuri ambayo Mheshimiwa Edward Lowassa ameyafanya, na yale ambayo tunadhani labda hayakuwa mazuri, basi katika hali ya kibinadamu nadhani tunapaswa kujifunza zaidi yale ambayo ni mazuri, ambayo mengi Mheshimiwa Edward Lowassa amekuwa akiyafanya. Lakini kikubwa ambacho kitakumbukwa ni yeye kuunga mkono nguvu za wapinzani katika uchaguzi wa 2015, jambo ambalo katika siasa za kwetu hapa Afrika au Tanzania kwa ujumla ilikuwa ni ngumu sana kuona kiongozi mkubwa kabisa wa taifa alifikia nyadhifa kuwa waziri mkuu kuweza kuungana na vyama vya upinzani kwa ajili ya kuhamasisha masuala ya demokrasia na uchaguzi wenye mfumo wa vyama vingi. Ni jambo ambalo Watanzania wengi tunakumbuka aliweza kusaidia sana vuguvugu la mabadiliko katika uchaguzi wa 2015 na kuipa nguvu upande wa upinzani katika taifa letu, na aliwaaminisha Watanzania na viongozi wote wa kisiasa kwamba kuhama chama ni jambo la kawaida, si dhambi, ni jambo ambalo kila mwanasiasa angependa Kuchagua ni wapi aweze kwenda kufanya siasa zake kwa wakati unaohusika. Hili limetokea sio tu hapa Tanzania, hata tumeona Kenya chaguzi mbalimbali viongozi wamekuwa wakihama kutoka vyama moja au nyingine, lakini pia hata katika soka wachezaji wamekuwa wakihama kutoka mchezo timu fulani kwenda timu nyingine kwa lengo la kuboresha kile ambacho wanadhani kwamba wanapaswa kukiboresha kwa wakati huo. Kwa hiyo ni hilo lalo la kuboresha vuguvugu la mfumo wa vyama vingi katika uchaguzi wa 2015, nadhani ni jambo ambalo pia Watanzania watalikumbuka sana, na ndio kitu ambacho kimemfanya leo hata Watanzania wengi wanamzungumza kwa sababu ya heshima hiyo aliyowatendea Watanzania, kwamba hakujali vyeo alivyonavyo, hakujali maslahi aliyokuwa nayo, lakini aliona kwamba ni vyema kwenda kuunganisha nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na demokrasia kamili ya mfumo wa vyama vingi.